KUTV Mizizi ya Habari, naitwa Kelwa Kevin, naye mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na taarifa ya mswada tata wa ugavi wa rasilimali. Mashirika yasiyo ya kiserikali yamesema kuwa bunge la kitaifa na lile la seneti yanafaa kufanya mazungumzo ili kutatua tofauti zilizopo kuhusu ugavi wa fedha iwapo wabunge wanataka nchi kuendelea mbele. Kauli yao inajiri siku chache baada ya magavana kuelekea mahakamani kupinga ugavi hafifu wa fedha zilizotengewa kaunti. Mwanahabari wetu Ann Macharia anatukunjulia jamvi la Mizizi ya Habari.
Wakenya wataendelea kushuhudia mzozo baina ya bunge la seneti na bunge la kitaifa kuhusu mgao wa rasilimali kwa kaunti iwapo pendekezo la mashirika yasiyo ya kiserikali ya kuwaleta pamoja washikadau kuzungumza itagonga mwamba. Wiki jana magavana waliandamana hadi kotini kulalamikia mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuu. Maandamano hayo yalimlazimu Jaji Mkuu David Maraga kuagizwa kuteua jopo la majaji watatu watakaotatua mzozo huo.
By Wednesday next week.
Kwa pamoja, mashirika haya inapendekeza kuwepo kwa maridhiano na makubaliano baina ya bunge la kitaifa na ile ya seneti kuafikiana. Hii ni kulingana na Wanjiru Gikonyo, mwelekezi wa tisa.
This failure to agree is because the criteria of determining how the money will be divided has not been agreed upon. And this has been the case for the last 4 years. The issue has come to the public attention in a more concerted way, but this is not a new problem because unlike the provisions of the Constitution that require that government has a criteria that is agreed, whether it's using the level of inflation, whether it's using the revenue generated nationally as the basis for the growth of revenue, this has not happened. All counties depend heavily on the revenue raised nationally. This will grind county services to a halt and will deny Kenyans service delivery. And we say we know there are people in the national government who do not support devolution. And we have also noted that the amount of revenue going to counties is decreasing year by year in real terms. This means that counties are being underfunded. And in this way, devolution is being killed. Because if devolution...
Kauli yake Gikonyo ikiungwa mkono na Kevin Osido ambaye kwa upande wake amesisitiza kuwa Kenya itachukua mkondo tofauti iwapo hakutakuwa na maelewano baina ya washikadau.
We therefore call for an independent and impartial mediation and arbitration process between the county and national governments on the sharing of revenue as a basis of finding a speedy resolution to the present stalemate. We believe that the opportunity to have conversations and dialogue have not been closed.
The National Assembly, unfortunately, has taken upon itself the role of undermining devolution at every point.
Mashirika ya sasa yamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwajibika na kubali kuwa uongozi wa Jubilee umefeli kuwa wameshindwa kutekeleza ugatuzi kikatiba.
Given the dire circumstances, the president has not issued any statement on the impending government shutdown. So we are wondering, how can the government be shutting down? The budget process has effectively collapsed, and the president has not addressed the nation to this fact. This is unacceptable. We have lost confidence in the Jubilee government's ability to ensure the effective implementation of devolution. We are saying the buck stops with the president. The buck stops with the administration that's in power, and we have lost confidence in that administration.
Hata hivyo, wakuu wa mashirika haya wanadai kuwa Kenya chini ya uongozi wake chiriku wa bunge Aden Duale na spika wa bunge Justin Muturi, Kenya inakosa mwelekeo. Wiki iliyopita magavana walilalamikia mvutano ugavi wa fedha kwa kaunti.
Honorable Speaker, sir.
The court has sounded the urgency of the matter, as has been sounded by the Council of Governors and other related parties. So at this point, we don't want to say much because we've put the matter to judiciary. It is at the right place, and we trust the judiciary of this country. So we believe that now the matter is at the right place.
And it will be properly adjudicated in the interest of justice for the people of the Republic of Kenya.
Kwa upande mmoja, bunge la kitaifa limepitisha mswada wa kugawa mapato. Hii ni licha ya kutoelewana na bunge la seneti. Yote tisa, donda ndugu baina ya bunge la kitaifa na ile ya seneti haujaanza hivi majuzi, kwani hapo awali bunge la kitaifa lilipendekeza kutupiliwa mbali kwa bunge la seneti. Kinachosalia sasa ni kuona iwapo jopo litakalobuniwa na Jaji Mkuu David Maraga litatatua kizungumkuti ambayo Wakenya wanashuhudia sasa, ama wabunge watasalimu amri na kufanya kikao kwa pamoja. Anne Macharia, KUTV.